الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tuko katika juzu ya Adh-Dhariyat, katika sura Adh-Dhariyat ambayo ni sura ya 51 katika taratibu ya msahafu, nayo ni sura iliyoshuka Makka. Ahlulilmi wanaeleza kwamba sura hii yenye aya 60 imeshuka baada ya sura Al-Ahqaf, imeshuka baada ya sura Al-Ahqaf. Kama inavyoonekana sura hii imeanza kwa kiapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa pepo zenye kupeperusha mchanga, kayataja aliyotaja hapo Subhanahu wa Ta'ala. Maana pia ni suala la kufufuliwa ambalo wameahidiwa wanadamu kwamba litakuwepo. Kadhalika suala la malipo na hisabu kwamba watahesabiwa na watalipwa watu kwa yale waliokuwa wameyatenda. Lakini pia viapo vikaendelea tena, kwa sababu sura imezungumzia vile vile habari za makafiri wa Makka wenye kuikadhibisha Qur'an na wenye kukadhibisha akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha hali yao ilivyo hapa duniani na itakapokuwa huko akhira. Sura baada ya kueleza upande huo pia ikazungumzia hali za waumini wenye kumcha Allah tabaraka wa taala na yale alhamdulillah na yale aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala min an-na'im al-muqim wal-karama fi al-akhirah, katika neema za ukazi, neema za kudumu na utukufu huko akhira, kwa sababu wao walikuwa hapa duniani ni watu wenye kutenda wema, kwa wakastahili kulipwa mema. Kadhalika sura imezungumzia ushahidi na dalili za uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na kwamba yeye ndiye mpweke anayestahili kuabudiwa peke yake katika huu ulimwengu. Akaelezea masala ya mbingu na ardhi na majabali na kuumbwa kwa mwanadamu katika sura iliyo nzuri. Lakini pia sura ikaelezea baadhi ya visa vya mitume Allah tabaraka wa taala, misimamo ya umam zilizofanya dhulma, walivyofanya dhulma mitume wao na yale yaliyoshukia katika adhabu, ili kuwa kutoa mazingatio kwa watu waliokuja baada yao, kwamba na wao kama watawakadhibisha mitume wa Allah tabaraka wa taala yatawasibu yale yaliyowasibu waliotangulia. Akataja kisa cha Nabiullahi Ibrahim na Nabiullahi Lut na Musa na kisa cha mutakabbirin katika kaumu ya Ad na Thamud na Nuh. Mwisho sura ikahitimisha katika kubainisha malengo makuu ya kuumbwa mwanadamu na kuletwa hapa ulimwenguni, nayo si mingineyo ila ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa peke yake bila kumshirikisha. Tutaisoma sura hii leo nusu insha Allah, itakuwa na aya 60, tutatazama mpaka aya ya 30 au nyuma kidogo, na utaratibu wetu tutakuwa tunakwenda kwa haraka, yani kati na kati, bila kutoa maelezo mengi. Pale kuna faida tutataja kwamba kuna faida.
Allah subhanahu wa ta'ala ameanza sura hii kwa kusema wadhariyati dharwa, ninaapa kwa pepo zenye kupeperusha mchanga kuupeperusha. Wadhariyati dharwa, ninaapa kwa pepo zenye kuupeperusha mchanga kuupeperusha, kwa sababu dhariyat hiya riyahu allati tadhru at-turab wa ghayrahu, hiya tukana neno dhara ambayo ni al-mu'tal, dhara ambayo ni al-mu'tal, fi'li dhara ambayo ni mu'tal al-akhir, kwa masdari yake dharwa, wadhariyati dharwa. Falhamilati wiqra, Na kwa pepo zenye kubeba mizigo ya mawingu yenye maji. Wiqra ni himlan au hamlan, wa hiya suhubu alhamila lilmatar. Falhamilati, na kwa pepo zenye kubeba mizigo, yani wiqran, mizigo ya mawingu yenye maji, na kwa pepo zenye kubeba mizigo ya mawingu yenye maji. Pia hilo linaapiwa kwa kiapo kile kile cha kwanza. Faljariyati yusra, na kwa majahazi yenye kwenda kwa wepesi. Faljariyati yusra, na kwa majahazi yenye kwenda kwa wepesi. Aljariyat ni asufun yenye kwenda, aljariyat inakusudiwa hapa ni asufun aljariyat, kwa wepesi. Allah tabaraka wa taala akasahilisha katika bahari, ikawa watu wasafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, nchi moja kwenda nchi nyingine, bara moja kwenda bara nyingine kupitia baharini, na kadhalika wakasafirisha mizigo yao mizito mizito kupitia baharini, kupitia sufun. Hizi ni katika neema zake Allah tabaraka wa taala. Na ukiangalia mpaka leo vinapita baharini vile ambavyo haviwezi kupita nchi kavu. Wepesi zaidi unapatikana kwa njia ya bahari. Vyuma, magari na vitu gani vinavyoletwa kutoka nje sehemu mbalimbali husafirishwa kupitia baharini, kwa sababu kwa huko nyuma zamani ilikuwa, sikwambii sasa, yani hii sasa hivi inaonekana kuna unafuu, lakini pia kuna ugumu wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wala kutoka Japan kuja Tanzania mathalan kuleta mizigo si sahali sasa hivi. Sasa sikwambii wakati huo, lakini njia ambayo ni nyepesi ni bahari. Sasa Allah tabaraka wa taala anawakumbusha wanadamu na anaapa kwa hilo kwamba na majahazi yenye kwenda kwa wepesi. Falmuqassimati amra, na malaika, na kwa malaika wenye kugawa mambo ya viumbe, na kwa malaika wenye kugawanya mambo ya viumbe. Ibn Kathir anasema malaika, aliposema faljariyat sufun, kuna kwa malaika wenye kugawanya mambo ya viumbe. Innama tuaduna lasadiq, hakika si vingine yale mnayoahidiwa, yani kule kufufuliwa ni kweli. Innama tuaduna lasadiq, hakika si vingine yale mnayoahidiwa, yani mambo ya kufufuliwa, la sadiq, ni kweli. Wa inna ad-dina, na hakika hisabu au hakika malipo. Ad-din kwa maana ya malipo, nasema na wachuoni kama ni alhisab, kwa yale malipo aljaza. Wa inna ad-dina lawaqi'un, na kwa hakika malipo ni yenye kutokea, kwa maana malipo yatakuweko. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waja kwa yale walioyatenda. In khairan fa khairun wa in sharra fa sharrun. Was-samai dhati al-hubuki, na ninaapa kwa mbingu zenye uzuri. Hii ni katika tarjama na ndio alichagua Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kwamba wengi katika watu wa tafsiri wamepita kwamba al-hubuk kwa maana ni dhatu husni wa bahain, lakini wengine wakatafsiri kwamba dhatu hubuk zenye njia nyingi. Wasamai dhati alhubuki, ninaapa kwa mbingu zenye njia, kwa sababu neno hubuk ni wingi wa neno habika na maana ya tariqa, kama alivyosema Zuhair bin Abi Sulma, mukallalin bi usuli an-najmi tansujuhu rihun khiriqun lidahi ma'ihi hubuki. Kwa hiyo tajwa hubuk kwa maana wa hubukul ma'i taraiquhu, njia zake. Wasamai dhati alhubuk, na hapa kwa mbingu zenye njia. Ni tafsiri pia. Innakum la fi qawlin mukhtalif, hakika nyinyi makafiri mmo katika kauli yenye kukhtalifiana. Innakum la fi qawlin mukhtalif, hakika nyinyi yani makafiri mmo katika kauli yenye kukhtalifiana. Baina musaddiqin bilquran wa mukadhibin bihi, baina ya mwenye kukadhibisha Qur'ani na kuisadikisha, wengine wasadikisha, wengine wakataa, wengine hivi. Hamna kauli moja iliyo sawa sawa, kauli zenu zapingana. Mara mnapomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mnasema ni majnun, mara mnasema shair, na wala hilo haliji kwa mtu mmoja akakusanyiwa mambo hayo mawili, kwa sababu ni mambo mawili yenye kupingana. Haiwezekani mtu akawa ni kichaa alafu wakati huo huo ni mtunga mashairi hodari. Kauli zenu zinapingana. Innakum la fi qawlin mukhtalif, hakika nyinyi makafiri mmo katika kauli mukhtalifiana. Yufaku anhu man ufik, hupotoshwa kwa kauli hiyo mwenye kupotoshwa. Yufaku anhu man ufik, hupotoshwa kwa kauli hiyo mwenye kupotoshwa. Anayefuata kauli yenu hiyo ni mtu mpotevu tu. Inma yanqadu lahu wa yadhillu bisababihi man huwa mafukun dalun ghamrun la fahma lahu, anayefuata Kauli yenu, na anayepotea kwa sababu yake ni yule mjinga asiyenafahamu. Yufaku anhu man ufik, kupotoshwa kwa kauli hiyo mwenye kupotoshwa. Qutila alkharasun, wameangamia waongo. Hii ni moja ya tarjama ametaja Ibn Kathir kwa maana qutila kwa maana ya halaka, lakini pia qutila kwa maana ya lu'ina. Qutila alkharasun, wamelaaniwa waongo. Waongo wamelaaniwa, wenye kubunibuni mambo tu. Qutila alkharasun, wamelaaniwa waongo. Alladhina hum fi ghamratin sahun, ambao wao wamo katika ujinga, ni wenye kughafilika. Alladhina hum fi ghamratin, ambao wao wamo katika ujinga. Ghamra ni jahlun adhim yaghmuruhum wa yashmaluhum shumul alma'i alghamiri lima fihi, ujinga ule mkubwa kabisa ambao unawameza wao na kuwakusanya kama vile unavomeza maji kwa kile kilichomo ndani yake. Kwa wao katika ghamra, katika ujinga. Innahum alladhina hum fi ghamratin sahun, ambao wamo katika ujinga ni wenye kughafilika. Yasaluna ayyana yaumuddin, wanauliza kwa istizai ni lini siku ya malipo. Yasaluna, wanauliza kwa istizai, ayyana yaumuddin, ni lini siku ya malipo. Siku kiyama ni lini? Mata hadha alwa'du, ni lini hiyo ahadi? Ahadi hii mpaka lini? Tuambiwa kiyama, kiyama, mbona hakiji? Yaumahum ala an-nari yuftanun, siku ambayo wao watakuwa kwenye moto wanaadhibiwa. Siku ambayo wao watakuwa kwenye moto wanaadhibiwa. Yuftanun kwa maana yuhraqun, na asli ya fatan idhabatu aljawhari liyadhhara ghishuhu. Asli ya neno fatan au fitna ni kuiyeyusha johari au kidani, kuyeyusha madini yale al-ahjaru al-karima, mawe ya thamani yale, kuyeyusha ili pate kudhihiri ghishi yake na kuondoka uchafu wake. Dhahabu ikitaka kusafishwa hutiwa kwenye moto, kwa ile inaitwa fatan. Fatanahu kwa maana ahraqahu, ameichoma. Kwa hiyo ikatumika katika masala ya kuchomwa. Sasa ikawa yaumahum ala an-nari yuftanun, siku ambayo wao watakuwa kwenye moto wanachomwa, yani wanaadhibiwa huko kwenye moto. Dhuqu fitnatakum, wataambiwa onjeni adhabu yenu. Dhuqu fitnatakum, wataambiwa onjeni adhabu yenu. Hadha alladhi kuntum bihi tastajilun, haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mkiyataka kwa haraka. Dhuqu fitnatakum, wataambiwa onjeni adhabu yenu. Hadha alladhi, haya ndiyo yale ambayo kuntum bihi tastajilun, mlikuwa mkiyataka kwa haraka. Au hili ndio lile ambalo mlikuwa mkilitaka kwa haraka. Ninyi mlikuwa muomba adhabu, ninyi mlikuwa muuliza kiyama. Sasa ile adhabu kwamba lete adhabu, ndio hii sasa, ionjeni. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, hakika wenye kumcha Allah watakuwa katika pepo na chemchemu za maji. Au unaweza kusema na chemchemu, kwa sababu kuna chemchemu nyingi na anhar, kama tulivyosoma katika suratu Muhammad kwamba kuna anharu min ma'in ghairi asin, kuna anharu min laban lam yataghayyar ta'muhu, kuna anharu min asalin musaffa, na kuna anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Na jannat, kwa sababu tulieleza pia kwamba janna ziko aina nne: jannatani min dhahabin aniyatuhuma wa ma fihima, na jannatan min fidda aniyatuhuma wa ma fihima, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyotajwa kwenye suratul Rahman kama tutakavyosoma, min dunihima jannatan. Na kinyume cha hizo kuna pepo nyingine mbili, au liman khafa maqama rabbih jannatan, atapata pepo mbili. Sasa hizo mbili, alafu ataambiwa na wacha hizo, kuna nyingine mbili. Kwa jannat ndio tafsiri bustani, lakini pepo janna ndio hivyo hivyo tu. Tena pepo zenyewe kama nilivyoeleza, mudhammatan, ni zenye kufunga weusi kwa kijani chani kiwiti, yani kile kijani chake ni cheusi mno mpaka kama kuna weusi, kile kijani kilichoiva kabisa. Nasallallahu alfirdaus alala. Akhidhina ma atahum rabbuhum, hali yakuwa yani mansuba alhali. Akhidhina ma atahum rabbuhum, hali yakuwa ni wenye kuchukua kile alichowapa wao Mola wao. Akhidhina ma atahum rabbuhum, hali yakuwa ni wenye kuchukua Ma kile atahum rabbuhum, alichowapa Mola wao. Innahum, hakika wao, kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa kabla ya siku hiyo ni wenye kutenda wema. Kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa kabla ya siku hiyo ni wenye kutenda wema. Ndio maana wakapewa haya pamoja na fadhila za Allah na rahma zake, lakini amali nayo watu watalipwa kwa yale walioyatenda. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kanu, anataja amali walizozifanya, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa wao ni kidogo mno katika usiku wanalala. Kanu qalilan min al-layli, walikuwa wao ni kidogo mno katika usiku, ma kile kiasi ambacho yahjauna, wanalala. Ile mikidari ya kulala kwao katika sehemu ya usiku ilikuwa ni ndogo. Wabil ashari, na katika nyakati za mwisho wa usiku, yastaghfirun, wanaomba msamaha. Zile tulitaja katika hadithi pale, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, katika ile hadithi, hadithi ya nani? Abu Huraira, sio? Radiyallahu taala anhu, kwamba anashuka Mola wetu tabaraka wa taala ila samai dunya hina yabqa thuluthul akhir, thuluthul layli al-akhir, wakati inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku pale katika saha. Sasa wao yastaghfirun, wanaomba msamaha katika wakati ule. Haya, kisha anasema wa fi amwalihim, katika amali wanazozitenda na katika mali zao, haqqun, kuna fungu. Wa fi amwalihim haqqun, na katika mali zao kuna fungu. Kule amesema juz'un ma'lum lisaili, kwa ajili ya mwenye kuomba, wal mahrumi, na fakiri mwenye kujizuia, mwenye kuzuia, mwenye kunyimwa, ismu mafuli al mahrum, lisaili, kwa mwenye kuomba, wal mahrumi, na fakiri mwenye kunyimwa. Kuna mafakiri lakini hawapewi kwa sababu watu hawajajua kwamba wao ni mafakiri, kwa namna wanavyojizuia. Yahsabuhum aljahil aghniya, anawadhania wao jahil kwamba wao ni wakwasi, ni matajiri, kwa namna wanavyopewa hawapewi, kuonekana kwamba wale hawana neno, hali zao mashaallah. Kwa wanyimwa hawapewi. Hii ni moja katika tafsiri zilizotajwa na wanawachuoni. Kwa hiyo wao wanatenga katika mali zao kwamba hii nitampa mwenye kuomba, lakini na hii pia nitawapa wale ninawafikiria kwamba huyu ana shida huyu. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrumi, na katika mali zao kuna fungu kwa ajili ya mwenye kuomba na fakiri mwenye kunyimwa. Ndio tafsiri wal mahrumi, na mwenye kujizuia. Tafsiri ismu fa'il, ismu maf'ul kwa maana ismu fa'il. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na kuna katika ardhi alama nyingi, yani juu ya upweke wa Allah, Kuna alama nyingi lilmuqinin, kwa wenye kuyaqini. Yani ukiitazama ardhi tu, min aljibali wasuhuli walbihari walanhari walashjari, na vingine vilivyomo katika ardhi, ukivitazama kuna alama nyingi juu ya upweke wa Allah tabaraka wa taala. Lakini haya ni kwa wale wenye kuyaqini. Wale wasio na yaqini watatazama, wataona nature tu, nature, kuna kitu kinaitwa nature, basi mambo ya nature tu, uoto wa asili ni mambo tu yamezuka yenyewe, basi kitokea mlima kwamba hii ni volcano tu imelipuka, basi umetoka wapi? Basi huu ni msuguano wa ardhi. Lakini mambo hayaegemezwi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pengine hizi ni asbabu, lakini yuko anayefanya, yuko anayefanya, yuko anayeotesha, yuko anayofisha, kila kitu anakifanya yeye subhanahu wa ta'ala, ndiye anayeendesha hii dunia, huu ulimwengu kwa ujumla. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi kuna alama nyingi ya kumpwekesha Allah kwa wenye kuyakini. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu pia, afala tubsirun, kwani hamuoni? Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu pia, yani kuna alama nyingi. Afala tubsirun, kwani hamuoni? Yani jitazame tu wewe mwenyewe ulivyo, mabadiliko yanayokutokea, hali ulionayo, utaona kwamba yuko anayekufanya hivyo, anayekuendesha namna hiyo. Udhaifu wako, unyonge wako, na hali zote zinazokutokea na mabadiliko ambayo yanatokea kwako, jitazame wewe mwenyewe. Tazama kuona kwako, kusikia kwako, hakuna chochote hapo feki, vyote ni vitu vya asili alivyokuwekea Allah tabaraka wa taala. Na ukiweka chochote feki kitajulikana kwamba hiki feki, jicho hili feki hili. Na haliwezi hata watu wabobee vipi katika mambo ya udaktari, haliwezi likalingana sawa lile la asili na isilokuwa la asili, hata siku moja hawawezi. La asili na asili hivyo hivyo.
Ngozi, kila kitu haviwezi kulingana vile vya asili na kile kisichokuwa cha asili, cha bandia. Kwa hiyo jitazameni nyinyi wenyewe uone namna Allah tabaraka wa taala alivyokukirimu wewe mwanadamu, namna alivyokutengeneza wewe mwanadamu, akakuumba katika ahsani suwar, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Jitazame wewe mwenyewe, alafu na namna maneno unayozungumza, kibri unachokifanya, shirki na kufuru, una sababu kufanya, kwa sababu wewe ni dhaifu sana, dhaifu katika viumbe dhaifu kabisa mwanadamu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa dhaifu, dhaifu sana tena. Allahu musta'an. Lakini katika watu wenye kibri na athar, katika wanadamu wako wenye kibri kikubwa kabisa. Wa fi samai rizqukum, na kuna katika mbingu riziki zenu. Wama tuadun, na vile mnavyoahidiwa. Katika mbingu kuna riziki zenu na vile mnavyoahidiwa. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea wanadamu kutoka mbinguni riziki. Ibn Kathir akatafsiri kwa maana ya kwamba kuna mvua na yale mnaoahidiwa, kuna pepo. Hayo ameyasema Ibn Abbas, Mujahid na asiyekuwa mmoja. Kama fi samai rizqukum, kwamba katika mbingu kuna riziki zenu, yani mvua Allah anazileta kutoka mbinguni, na kadhalika pepo iko huko mbinguni. Unafahamu? Fa rabbis samai wal ardi, ninaapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu, hakika hayo mnayoahidiwa, la haqqun, ni kweli, mithla ma annakum tantiqun, mfano wa vile mnavyotamka, yani mithla nutqikum, katika moja ya tafsiri ni kweli mfano vile kutamka kwenu. Kwani wewe wabisha kama utamki? Kule kutamka wewe huna shaka, fala tashukku fi nutqikum hina tantiqun, si pale hautii shaka kwenye kutamka kwenu wakati mnapotamka. Yani una shaka na mazungumzo unayozungumza, hivi mimi nazungumza au sizungumzi? Una yakini kwamba hapa mimi nazungumza. Sasa hicho kiyama ni yakini mfano wa hivyo unavyosema. Haya ndio ambayo ameyataja wanaochuoni wa tafsiri kama Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Kwa fa rabbis samai, ninaapa kwa Mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, innahu, hakika hayo mnayoahidiwa, la haqqun, ni kweli, mithla ma annakum tantiqun, mfano wa mnavyotamka au mfano wa kutamka kwenu, itakuwa ma masdaria, ay mithla nutqikum. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, zimekufikia wewe habari za wageni wa Ibrahim wenye kutukuzwa? Habari hizi zimetajwa huko katika sura Hud na sura Al-Hijri, lakini hapa zimekuja tena. Je, zimekujia wewe habari za wageni wa Ibrahim wenye kutukuzwa? Tafsiri dhaifu, pamoja kwamba ni mmoja, lakini kwa sababu ni al-mufradu al-mudaf, sio? Haya, idakhalu alayhi, pindi walipoingia kwake, faqalu, wakasema salaman, an salam iwe juu yenu. Tunasema salam, salaman. Qala salam, na yeye akasema Nabii Ibrahim, akasema Nabii Ibrahim, salamu iwe juu yenu, ay salamun alaykum, antu salamun, salamu iwe juu yenu, qaumun munkarun, enyi watu msiojulikana, au nyinyi ni watu msiojulikana, kwa maana antum qaumun munkarun, nyinyi ni watu msiojulikana, mimi siwajui ni kina nani, lakini amani iwe juu yenu. Hapa nasema Ibn Kathir, wa qawluhu qaumun munkarun, wa dhalika anna almalaikata wa hum Jibril wa Israfil wa Mikail qadimu alayhi fi suwari shababin hisan alayhim mahabatun adhimatun. Anasema hilo ni kwamba malaika nao ni Jibril na Israfil na Mikail walifika kwake katika sura za vijana wazuri, wana juu yao tisho na utukufu. Walihadha qala qaumun munkarun, na kwa sababu hii ndio akasema qaumun munkarun. Na aliposema qalu salama, anasema arrafu aqwa wa athbatu min an-nasb, kurufaisha kule kurufaishwa kuna nguvu zaidi na kumethibiti zaidi kuliko nasb. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim faraddahu afdala min at-taslim, yeye akarudisha zaidi ile salamu iliyo bora zaidi, akasema salamu, wao walisema salaman, lakini akajibu salamun. Kwa ile ilikuwa aqwa, kwa sababu wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, fakhtara al-khalil ikhtara al-afdala. Haya, kwa anasema faragha ila ahlihi fajaa bi'idlin samin, akaenda haraka, faragha kwa faragha, yani akaenda haraka, insalla khifyatan, akaenda kwa akachomoka kwa haraka, kwa fi sur'a, akachomoka pale kujificha kwa haraka kabisa. Faragha ila ahlihi, Akaenda haraka kwa mke wake. Fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyenona. Fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyenona, yani akaleta khiyari malihi, min khiyari malihi. Katika aya nyingine imekuja fama labitha, hakukaa kitambo kirefu, anjaa biijlin hanidh, mara akaja na ndama aliyechomwa mashwi, alichomwa vizuri kabisa. Faqarrabahu ilayhim, akamkurubisha kwao. Faqarrabahu ilayhim, akamkurubisha huyo ndama, ilayhim, kwao. Qala ala taakulun, akawaambia mbona hamli. Qala ala taakulun, akawaambia mbona hamli. Hii ni talatuf al-ibara, kuleni jamani, mbona hamli. Kwa hiyo akaleta katika sura ya ardhi, ala sabili al-ardhi wa talattuf, kuleni jamani, tafadhalini kuleni. Faaujasa minhum khifa, akahisi katika nafsi yake. Faaujasa, akahisi katika nafsi yake, minhum khifatan, waogopa wao, akapata na hofu, akahisi ana hofu katika nafsi Nabii Ibrahim. Faaujasa, akahisi katika nafsi yake, minhum khifatan, kwa wao kuwaogopa, yani ikawa yeye awaogopa wao, akashaanza kupata na hofu. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifatan qalu la takhaf. Alipoona mikono yao haifiki kwenye huyo mwanandama, kwenye huyo ndama aliyechomwa, akawashangaa yeye, akapata katika nafsi yake, akahisi katika nafsi yake kwa wao kuogopa. Wale wakajua, wakamwambia usiogope, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa twende kwa jamaa wa Lut, twende kwa kaumu Lut, tumepita hapa kwako, lakini tuna kijiji jirani hapo kwa kaumu Lut, kwa hiyo sisi tunakwenda huko. Wa mraatuhu qaima, na hali ya kuwa mkewe Nabiullah Ibrahim ni mwenye kusimama. Fadhahikat, akacheka katika ile nyingine. Kwa hiyo anasema qalu la takhaf, wakasema wale malaika wakamwambia usihofu. Wabasharuhu bighulamin alim, na wakambashiria yeye kijana mwenye elimu nyingi. Nani? Basharuhu bighulamin alimin, wakambashiria yeye kijana mwenye elimu nyingi. Alim. Nani alibashiriwa hapo? Ishaq. Qalat ya wailata alid wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, sio? Inna hadha la shay'un ajib. Qalu wa ta'jabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Lakini hapa amesema wabasharuhu bighulamin alim, kwa bishara hii kwake yeye, لأن الولد منهما فكل منهما بشر به. Haya, faaqbalat imra'atuhu fi sarra, akaja mke wake Bibi Sara huyo, akaja mke wake katika hali ya kupiga ukelele. Fi sarra, katika hali ya kupiga ukelele. Fasakkat wajhaha, na akaupiga uso wake. Faaqbalat imra'atuhu, akaja mke wake Sara, sio ndio mamake Ishaq. Fi sarratin, katika hali ya kupiga ukelele. Fasakkat wajhaha, akaupiga uso wake, kama kule katika hadithi, walakinni sakaktuha sakka, nikampiga. Kwa fasakkat wajhaha, akaupiga uso wake. Waqalat, na akasema kwa kustaajabu, ajuzun haqimun, ni khabari mubtada mahdhuf takdiruhu ana ajuzun aqimun, mimi ni ajuza mgumba, vipi nitazaa? Ajuzun aqimun, mimi ni mgumba, mimi ni ajuza mgumba, vipi nitazaa? Kwa habari mbili ya mubtada mmoja aliondoshwa. Qalu kadhalika qala rabbuki, wakamwambia hivyo ndivyo alivyosema Mola wako. Innahu huwa alhakimu alalim, hakika yeye ni mwenye hikma mjuzi zaidi au mjuzi mno. Innahu huwa alhakimu alalim, hakika yeye ni mwenye hikma mjuzi mno. Kule alisema qalat ya wailata alidu wa ana ajuzun, akasema ole wangu mimi, ya wailata, ole wangu mimi, aalidu, mimi nitazaa, wa ana ajuzun, na mimi ni ajuza, wa hadha ba'li shaykha, Na huyu mume wangu ni mzee. Inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni jambo la ajabu kabisa. Nabii Ibrahim kishakuwa mtu mzima mzee, nitazaa mimi ni ajuza. Akaambiwa, qalu, malaika ukasema, taajabina min amri llahi, wewe wastaajabu amri ya Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahma za Allah na baraka zake ziwe juu yenu. Ahla albayt, enyi watu wa nyumba hii ya Ibrahim. Innahu, hakika yeye Allah, hamidun, ni mwingi wa kuhimidiwa, majidun, mtukufu au mwenye kutukuzwa. Sasa washangaa jambo gani hapa? Allah anaweza. Fasakkat wajhaha ay darabat biyadiha ala janbiha, ala wajhiha. Tatosha mpaka hapo aya 30 zimetimia. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kumalizia 30 nyingine. Qala fama khatbukum ayuha almursalun, akasema Nabii Ibrahim, ni lipi jambo lenu enyi wajumbe mliotumwa? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, mpaka mwisho wake. Panatosha hapo eh? Sisi tunasema nusu, kwa patosha sio? Kunatosha hapo. Dhibitini tu yale tunayosoma. Jazakumullahu khairan. Katika muda huu uliobakia tunapata mgeni ndugu yetu al-akh Sheikh Sabun ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa wanaosoma Jamia Islamia bil Madinati An-Nabawiyya.